Kama nilivyokuambia kwamba tuko hapa Sky Lounge na kwa neema ya Mungu tuna wageni wengi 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 sana. Ni uzinduzi wa The Great Man EP kwa mara ya kwanza ndani ya manispaa ya Kahama. Nikwambia tu kwamba hii haijawahi kutokea kabisa, na kwa neema ya Mungu tuna mwana wa mtumishi wa Mungu hapa. Karibu sana. Karibu sana mwana wa Mungu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Umependeza sana. Nani kahusika kwenye mavazi hapa?
Joshua nini? Outfit.
Yeah, Joshua Outfit.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Umependeza sana.
Nashukuru.
Unaitwa nani mwana wa Mungu?
Majina yangu naitwa Peter Charles. Ndo majina ambayo nilipewa na wazazi wangu.
Hongera sana. Kwenye huduma ya uimbaji pia nimewahi kukuona ukiimbisha praise team. Unatumika wapi mwana wa Mungu?
Yeah, ni kweli mimi ni miongoni mwa watu ambao ninafanya huduma ya uimbaji. Niko kwenye kanisa la FPCT Shalom Temple hapa Kahama kwa Bishop Sixbert Kuzenza.
Oh, Mungu akubariki sana. Leo kwa neema ya Mungu kabisa kwa mara ya kwanza hapa ndani ya manispaa ya Kahama tuna uzinduzi wa EP yetu ya kijana wetu mwana wa Mungu Isaac Melkioni. Unazungumziaje kwanza tukio hili la kimungu ambalo soon hivi karibuni linaenda kuanza?
Ya, kwa kweli hata mimi niliona matangazo yake mengi na nikasema natamani sana nifike, nishiriki, nione na nipokee baraka ambazo zimeandaliwa na mtumishi wa Mungu Isaac. Najua amejipanga, ameomba, nisipitwe na hayo maombi ambayo yeye aliomba watu watakaofika, na mimi niwemo miongoni mwa wale ambao watabarikiwa kwa siku hii ya leo.
Amina sana, karibu sana. Neno lako labda kwa waimbaji wa Tanzania, Kahama kwa ujumla, kutokana na tukio hili ambalo kwa kweli kwenye historia tunaweza tukasema ni tukio la kwanza kwa Kahama na kwa mkoa mzima wa Shinyanga ni tukio la kwanza kabisa. Sasa neno lako kwa waimbaji wote, na wewe ukiwa ni mwimbaji kabisa mzuri, neno lako sasa.
Asante. Kwa kuwa hili ni tukio letu la kwanza, lakini pia ni tukio ambalo ni endelevu. Mimi nawaomba tu waimbaji wote ambao ni watumishi wa Mungu wanatumika kwa njia ya kuimba, basi tuendelee kuwa na umoja, tupendane. Ukisikia mwenzako ana jambo, sogea. Ukisikia mwenzako ana kitu fulani, njoo. Hata kama hujaitwa, usisubiri message, usisubiri kupigiwa simu, usisubiri sijui barua au kitu gani, email. We njoo tu, njoo tu ujifunze, njoo ubarikiwe. Inabariki sana.
Amina, karibu sana. Leo tutaenda kuzindua kwa mara ya kwanza The Great Man EP. Mungu akubariki. Karibu sana.
Asante.
Amina sana. Nilikwambia kwamba wageni tunao wengi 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 na tumetoka kumsikiliza hapa na kumtazama mtumishi wa Mungu Peter Charles. Kwa neema ya Mungu amefika hapa kuhakikisha tu kwamba tukio letu linaenda kwa uzuri na kwa neema ya Mungu kabisa. Endelea kubarikiwa. Hii ni The Great Man EP launching. Yani kwa mara ya kwanza tunazindua, kwa mara ya kwanza utaisikiliza, kwa mara ya kwanza utaenda kuipata na utabarikiwa na itaenda kuhudumia maisha yako. Naitwa Ben Kwabi. Mungu akubariki sana sana sana.